Mimi na wakili wangu tumetoka sasa hivi kwa ofisi ya RCO ambako tulikuja kwa ajili ya kurekodi maelezo yangu, na nimerekodi maelezo yangu, wenzangu wanamalizia. Tumekuwa watu sita jumla. Tunakamilisha maelezo. Mimi nimekamilisha ya kwangu. Kwa wale ambao hamfahamu tuhuma ni kukusanyika bila kibali, na nimeziandikia maelezo hizo mbele ya wakili wangu. Na kama mnavyofahamu, tangu jana jioni tuko nje kwa dhamana. Kwa hiyo tunasubiri hizo hatua zingine ziendelee kama zitakuwepo. Kwa mtu ambaye amekamatwa mara nyingi kama mimi, hii wala haina shida. Kamata kulala ndani, mara nyingi huwa nikikamatwa nalala ndani. Mara hii sikulala ndani, na polisi nani tangu waliponikamata mpaka sasa hivi hawajanifanyia chochote ambacho unaweza ukasema si kizuri. Polisi wamekuwa wastaarabu sana katika process yote ya tangu nilipokamatwa jana. Wanasema kwa nini niliziba barabara, na nimesema mimi nimekuta barabara imeshazibwa na watu wasiokuwa na uniform wasiojulikana. Nikawauliza, nyie kina nani? Wakasema sisi maaskari, vitambulisho a, majina a, mnasemaje? Wewe huendi Ngorongoro, huna kibali. Kaambia nyie mapolisi, tangu lini mnatoa vibali vya kuingia Ngorongoro? Ondokeni hapa. Ndio kilianzia hapo. Baadaye nikaona wanataka kupiga watu, nikaambia watu kaeni. Watu walikaa ili tujiokoe. Sasa wao wanasema tumeziba barabara. Kwa ndio maelezo niliyoyatoa jamani. Lengo ilikuwa kuzuia mkutano wa Ngorongoro. Lengo lao tusiende Ngorongoro. Sasa tukienda Ngorongoro itakuwa kazi ya kuwaondoa wananchi 100,000 na ushee itakuwa ngumu sana. Kwa lengo la kutuzuia ilikuwa ni hilo tu, tusiende Ngorongoro. Na kama ambavyo nimesema, Ngorongoro sio gereza na Wamasai wa Ngorongoro sio wafungwa wa hilo gereza. Kwa hiyo wafanyalo wanalolifanya wanafanya kazi bure, hawatafanikiwa. Tutaenda Ngorongoro. Ngoja tukaje. Mikutano ya Ngorongoro na Karatu ilikuwa ya kumalizia wiki mbili za mikutano kama mnafahamu kwa kanda ya Serengeti. Kwa hiyo ilikuwa ni mikutano ya kumalizia, tukajipanga. Haikukamilika hii mikutano mitatu ya mitatu minne ya mwisho. Tunaenda kujipanga, tunaenda kupumzika, tunaenda kurecharge, alafu tutarudi, tutakuja kanda ya kaskazini, tutaenda Ngorongoro, tutaenda kila mahali, tutafanya mikutano, tutazungumza na wananchi wa Ngorongoro. Vinginevyo huyu rais na serikali yake atuambie anaficha nini Ngorongoro, ni madhambi gani hayo aliyoyafanya Ngorongoro ambayo hataki nchi yajue na dunia yafahamu. Lakini tutafanya mikutano Ngorongoro.
Baada ya mahojiano, kuna masharti yote wamewapa?
Kama upatikanaji wa kibali cha Ngorongoro kuwa ni tatizo, utakuwa unatumia njia gani ili uweze kupata kibali cha wewe kwenda Ngorongoro? Kwa sababu tangia juzi wananchi walikuwa wanasumbuliwa sana na wamama wamepigwa, na jana pia wamepigwa kwa sababu walikuwa wanamzuia msafara ukaenda. Utatumia njia gani kuhakikisha kwamba ile azma yako utaitimiza ya kwenda Ngorongoro?
Huo mto tutauvuka tukiufikia.
Yaani ukifanya hivyo na mimi nitafanya hivi. Tulia tu hapo hapo mdogo wangu.
Vibali vinatolewa na mamlaka ya Ngorongoro, havitolewi na jeshi la polisi. Mimi nimezuiliwa.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Unakaaje kinyonge nyumbani? Farijika kwa kutumia bidhaa bora na za kisasa kabisa kutoka Mr. UK. Tumeamua kuipamba nyumba yako yote kwa bidhaa bora za Mr. UK. Jipatie bidhaa kama vile TV, friji, freezer, microwave, oven, water pump, washing machine, water filter, water dispenser na vifaa vya muziki kama vile speaker, sabufa, radio, soundbar na home theater. Lakini pia tutakupatia jenereta, AC, majiko ya gesi na umeme, feni pamoja na vifaa vya maofisini vinavyotumia mafuta na umeme kidogo. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu nambari 0677475101 au tembelea katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook @MrUK Tanzania. Pia unaweza kutembelea website yetu www.mruk.co.tz au tembelea maduka yetu yaliyopo Kariakoo, Dar es Salaam, mtaa wa Majira na Likoma. Mr. UK, the home of best quality.